Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, darasa letu katika kuelezea hadithi, tumefika hadithi ya sita katika kitabu kilokusanywa hadithi na al-Imamu Nawawi, kitabu kiitwacho Al-Arba'in An-Nawawi. Hadithi ya leo, an Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhati istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni hadithi kama hadithi zilizopokewa kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tofauti ni kuwa hadithi kama hii yazungumzia mambo ambayo kwamba ni muhimu sana kwa jamii ya Kiislamu, sababu wewe huwezi kuishi ila kuna vitu viwili wahitaji kuvitumia. Nkipi cha halali ushikamane nacho, ni kipi cha haramu ukiepuke, uwatane nacho. Kwa hiyo huna budi wewe kupambana na vitu hivi viwili, ima kitu kiwe ni halali au kitu kiwe ni haramu, na hakuna katikati. Ingawa Mtume atuambia wabainahuma, ni kwamba hakijaelezewa, lakini lazima kitakuwa kina hukumu ya moja katika hivi viwili, ima yafaa au haifai. Wenye kutambua tu ndio tofauti hapa. Si maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun, kwamba ni vitatu, la, ni viwili, lakini kuna vingine havikuelezwa, si yoyote atakavyokuvifahamu. Kwa hiyo hadithi kama hii yaelezea masala ambayo kwamba sote twahitajia. Tunachokifanya tukifanye kukijua, je, chafaa kufanywa? Tunachokiacha tukiache kujua, je, yatulazimu kukiacha? Wama akthara almuhallilina walmuharrimina fi asrina alyawm, ni wengi zama zetu wenye kuhalalisha na wenye kuharamisha wamekuwa wengi sana. Haifai, haramu. Ukimuuliza kwa misingi gani, hana misingi ya kisharia. Kwa hiyo hadithi kama hii yatupa mfumo wa kujua namna ya kuamiliana na vitu. Hadithi kama hii imepokewa na Nu'man Abi Abdillah An-Nu'man ibn Bashir. Huyu Nu'man bin Bashir alizaliwa mwezi wa 14 baada ya kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana tuweza kunena mwaka mmoja na miezi miwili baada ya kugura Mtume yeye alizaliwa, na ndiye mtoto wa kwanza wa Ansar. Ansar ni wale watu waliokuwa Madina, asili yao ni watu wa Madina walompokea Mtume, wameitwa Ansar kwamba walimnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na idhilali alokuwa akiipata Makka. Katika maansar baada ya kugura Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Madina, mtoto wa kwanza alozaliwa ni huyu Nu'man ibn Bashir. Mamake alipozaliwa mtoto kama huyu, alimtukua akampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam liyuhannikahu. Tahnik. Tahnik ni kumlisha mtoto kitu cha tamu baada ya kuzaliwa tu, na uzuri ni tende au asali. Na uzuri uitukue ile tende uitie mdomoni namna hii, uilainishe, kisha uitangaue na kidole chako, uisage hivi na kidole, kisha ndo umpake pake ule mtoto kwenye litha, kwenye haya makaakaa, au mtie kwenye huu mdomo. Hii ni sunna imethubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa akenda sehemu yoyote kumezaliwa mtoto, alikiagizia tende au asali. Lakini leo imethubutu kitiba. Leo haya Mtume hayakuyaeleza, lakini alhamdulillah tuna watu henda wakampekua pekua Mtume, pengine si kwa nia njema. Huyu Muhammad amezidi naye, mtoto aanza kuzaliwa kumlisha vitu tamu. Imethubutu tibian, kiafya, kuwa yule mtoto akizaliwa huwa kuna nisba kubwa sana ya sukari imeshuka mwilini mwake. Lakini Mwenyezi Mungu hakuteremsha aya kumwambia Mtume mlishe kwa ajili ya apate kuikava ile sukari ilikuwa imepotea, ile zafra, ule utungu na ule mtoto kutoka kwenye yale mazingira aliyokuwa yako kuja ulimwenguni kupata mazingira yale ghafla ambayo sio aliyoyazoea, basi ile insulin, ile sukari nyingi yapotea mwilini. Lakini watu walikuwa hawajui mpaka kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaiwafanya jambo kama hili, tahnik, yani wachukua tende au asali ukamweka katika fil hanak. Hanak ni hii, kamlisha yule mtoto kidogo tu, simtie tena asali kijiko zima, haa. Na ni sunna na mutawaritha hii huku kwetu imekosekana, ima kwa sababu mbili: ima kuwa hatuijui kwamba ni jambo latakiwa kumfanyia mtoto, na uzuri kumpelekea mja mwema yule ambaye kwamba wewe itakidi huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili amwombee Mwenyezi Mungu yule mtoto amkuze makuzi mema. Au watu wamekuwa hawapelekei tena kwa sababu hawaoni wale viongozi wanastahiki kupelekewa kufanya jambo kama hili. Waogopa mtoto wangu nikimpelekea shekhe fulani asije akawa yuwatusi kama anavyotusi huyo shekhe, asiye akawa yuwapenda ugomvi kama anavyopenda ugomvi huyo shekhe, asiyapenda kufitinisha kama anavyofitinisha huyo shekhe. Mashekhe tumejiteremsha vyeo mpaka tumekuwa watu tena hawana tena imani kwetu sisi. Nasalullaha salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atadaraki hali. Hali ni mbaya, na yule aitwao kiongozi Hataki kufungua macho kuangalia kwamba hali imekuwa mbaya. Lakini kiwa wewe huwezi kumpelekea mwalimu, huwezi kumpelekea ustadhi, huwezi kumpelekea shekhe, kwa kuwa huna uaminifu juu yake yeye, mfanyie mwenyewe yule mtoto jambo kama hili. Ni muhimu ndani ya nyumba, kijana baada ya kuzaliwa aadhiniwe, kisha afanyiwe tahnik, kisha umlinde na shetani kama alivyomlinda Maryam kumlinda mwanawe, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha, alivyolindwa mamake Maryam, mamake Nabii Allahi Isa Maryam na Ummu Imrana, uidhuha bika, namlinda huyu mtoto kwako wewe, wa dhurriyataha, na kila atakayekuzaliwa na huyu, minashaitani rajim. Na wewe useme ya Rabbi, namlinda mtoto wangu kwako wewe, na nailinda familia yake yeye itakaokuzaliwa kwako wewe na shetani. Au wewe mtoto wako hataki kulindwa na shetani? Yo kwanza mtoto yuazaliwa kishetani. Zamani mwanamke akiwa tayari kuzaa, wanawake walikikusanyika wakaomba cha kuomba, wakasoma za kusoma. Yule mtoto akizaliwa nyumba imechangamka, ima yasoma Tayyibul Asma au yasoma Qur'ani au yasoma maneno yoyote ambayo kwamba yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke azalishwa na mwanamke. Lakini leo Bongo Flava yavuma ndani ya nyumba. Mtoto akitoka, kitu cha kwanza badala ya kusikia neno Allah Allah, yuwasikia kitu ma anzalallahu biha min sultan. Na tuelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hasatu sam'i mtoto power ya kusikia kuanzia yuko tumboni mwa mamake 100%. Mtoto asikiavyo sio wewe unavyosikia. Mtoto yuwasikia mbali sana na yuwahifadhi sana. Wako watoto wamezaliwa, wakizaliwa wakawika, wakalia kama jogoo. Kuzaliwa tu nini, kila siku yuwasikia sauti ya majogoo. Kuna watoto wakizaliwa wapiga panda kama punda kuzaliwa. Na kuna watoto kuzaliwa yuwalia mpaka aisikie Qur'ani yasomwa ndo apumbae. Nini? Mamake ilikuwa saa zote wakati ana mimba akifungua Qur'ani, akisoma Qur'ani, akisikiliza Qur'ani. Sasa yule mtoto ashazoea tumboni, hapumbai. Na wewe angalia wengine utawaona, huyu mtoto apenda TV. Ni wewe mama ulikikaa sana kwenye TV, wewe waona wewe tu wakaa, si mimi tu na tumbo langu la mimba. Lakini huyo aliyoko kwenye tumbo la mimba yuwasikia zaidi na yuwafahamu zaidi kushinda wewe. Pengine wewe mwenye mimba saa ingine usema leo sijisikii kuangalia TV, lakini aliyoko tumboni akakutua, na nimetaka kulala hazilaliki bwana, lakini alikuwa hata sikupanga. Umemzoezesha, sasa leo umemkosesha mpaka akakisikia kile alokizoea. Ukija chini ya TV wasikia, mbona ninatulia nikikaa kitandani, hii mimba ya kijini? Si ya kijini, ni wewe wafanya mambo ya kijini. Lau ungemzoesha yule mtoto wako saa zote kusikiliza Qur'ani, saa zote kusikiliza mawaidha, basi angeinukia apenda vitu namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana jamanini, watoto kuanzia wako ndani ya mimba tuangalie tutawasikizisha vitu gani, tutawapendeza wawesikie vitu gani. Usione haoni, ni kweli haoni, lakini usione kuwa hasikii. Kusikia yuwasikia vizuri. Wewe tukana, wewe tukanana, yule mtoto ndani yuwasikia tu yale. Wache ulimi uanze kufunguka, uanze kusema, nje hujatoka ushaanza kutukana.
Mimi sikusikia nje matusi, mmeyasikia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni sunna mtoto akizaliwa afanyiwe tahnik, kulishwa kitu cha tamu. Nu'man bin Bashir mamake alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nataka umuombee na mimi mwanangu, mtoto wangu, Mwenyezi Mungu ampe mali mingi na watoto wengi. Na haya ni matarajiwa na maombi ya kila mzazi, huona umuhimu mtoto wake awe na mali na watoto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ama tardhina an yaisha hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna, wewe huridhii mtoto wako aishi siku zote yamhimidi Mwenyezi Mungu, baada ya kuishi maisha kama hayo apate shahada au wawe katika hali ya kuwa ni shahidi na aingie peponi? Hili halikutoshi? Basi mimi namuombea hili. Sengine usiombe mali tu. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allaha an yughniyani, niombee Mwenyezi Mungu anifanye tajiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, qalilun yakfi qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Hichi kichache ulionacho wewe ambao leo wamshukuru Mwenyezi Mungu ukasema alhamdulillah, ni bora kuliko utakapokupata chingi kisha usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni matajiri wangapi watamani kuswali swala za jamaa? Leo ni matajiri wangapi watamani kwenda kwenye madarasa? Hawendi madarasani, hawasikilizi madarasa, hawana time ya kusikiliza mawaidha. Hata hiyo siku ya Ijumaa patapotea wewe. Lakini alhamdulillah waomba tena haswa, mimi kama alikuwa sina kazi ingekuwa saa zote nasikiliza madarasa. Yeye na uweza anao asende kazini, lakini hana nafasi ya kusikiliza darasa, sababu Mungu amejalia kila mali ukiyapata wewe ataka tena mbee. Wewe leo ingekuwa maisha kwamba mwenye duka moja basi atosheke awatie wengine, kungekuwa kila mmoja ana kazi, lakini auona bado, ngoja na mtaa fulani nifungue, siwatie wengine, wewe peleka hilo hilo tu, bado yeye ngoja sasa nikafungue na mji mwingine, ngoja nikafungue na nchi nyingine. Yeye ataka kila mahala awe ni yeye, hatosheki. Lau kana libni adama wadin min adh-dhahabi latamanna an yakuna lahu wadiyani. Lao binadamu atapewa mlima, uwanja wa dhahabu, nkipata na wapili kama huu, huo utaumaliza lini wewe? Lakini ndio Mwenyezi Mungu amemjalia namna hiyo. An-nafsu tamaa awidha alqanaa, nafsi siku zote tamaa, ina tamaa tamaa, iweke badali yake alqanaa, kukinai. Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia kile alokupa wewe Mwenyezi Mungu, tosheka nacho. Qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia kinaina hicho hicho, usitake utajiri, utakuwasa wewe mambo mengi, utakukataza mambo mengi wewe. Wewe angalia sehemu nyingi za kheri, matajiri ni wangapi? Wao lao kubwa huona kule kutoa zaka, kule kujenga misikiti, kule kutoa sadaka, kuisha. Lakini hawataki kusoma, hawataki kusomeshwa, hawataki kusikiza, hawataki kuelezwa.
Ila yao ni nadira, wako wa qalilum mahum, wachache wachache sana. Mwenyezi Mungu awakithirishe. Nu'man bin Bashir huyu aliuawa ghailatan, yani aliuawa kihila, aliuawa akapata kufa shahidi kwa ile dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bakhti yake asa kufa utakufa, man lam yamut bisayfin mata bighairihi tanawwa'atil asbabu wal mautu wahidu. Asouawa takufa, huna budi. Tofauti utaambiwa ule amekufa kwa presha, ule amekufa kwa ajali, ule amekufa kwa kupaliwa, wote wamekufa, almautu wahid. Lakini bakhti yako kuwa wewe uambiwe umeuawa dhulman, alhamdulillah, neema. Umekufa shahidi, umekufa kwenye kheri, umekufa kwenye jambo zuri. Sote tutakufa, lakini utakufa kwa ndia gani? Utakufa kwa ndia hii. Sikiza, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yuhsharu ala ma mata ilayhi. Watagua wewe mwenyewe hali ya kufa. Sikusudii hali kwamba design, kufa ni mumin, kufa si mumin, kufa kwenye taa au kufa si kwenye taa, wajichagulia wewe mwenyewe. Ama masala kufa barabarani na kufa nyumbani, haya hakuna ajuao. Lakini hali ya kufa, mimi nataka nife nikiwa kwenye ibada, ishi kuwa wewe wapenda ibada. Yamutul mar'u, Mtume swalla sallam asema mtu yuwafa ala maasha, kwa hali aliyokuwa akiishi. Wewe umeishi na hali gani? Hali ni kitu ambacho kwamba chastakiri ndani ya moyo, moyo wako umeshikamana nacho, moyo wako wakipenda, moyo wako umefungamana nacho kile kitu, ile ndio yaitwa hali. Yaweza kuwa mtu yuko msikitini, ukamwona uko msikitini, uko darasani, lakini ameshika simu yuwafuatilia result ngapi ngapi. Sasa kweli huyu hali yake, yeye yuko msikitini, lakini hali yake yuko msikitini, yufuatilia mipira ndani ya msikiti, yuko ndani ya darasa, darasa la fasiriwa Qur'ani. Kweli tutasema huyu hali yake yuko msikitini? Naweza kuwa mtu yuko nyumbani akawa yufuatilia darasa msikitini, kweli tutasema yule yuko nyumbani yuko msikitini? La, hali yake yuko msikitini. Na ndio ukaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wale watu saba alowataja pamoja, manake wale watu zaidi ya saba watakao kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambao hakuna kivuli ila kivuli cha yeye tu atakao kukuchagulia hichi kivuli. Mwenzako muko pamoja, lakini asikia hana kivuli, na wewe uko kwenye kivuli, hata jua halikupigi. Siku hiyo kuna watu wametajwa saba moja kwa moja katika hadithi moja, lakini wenyewe hawa watu ni karibia 70. Mmoja alimuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaeleza warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, kuna mtu moyo wake wapenda sana msikitini, umefungamana sana na msikiti. Idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, akitoka ye bado yuwafikiria msikitini. Ah, sitaki kutoka, lakini nitakwenda na nyumbani bwana kuangalia vipi watoto wamepata chakula, vipi jamaa wako sawa. Yeye yuenda nyumbani, lakini moyo wake wafikiria nini? Msikiti. Akitoka yeye yuwafikiria msikiti. Yuko dukani, ni biashara, lakini atamani Taimu za kufunga duka zifike, yuende zake msikitini. Idha kharaja minhu, akitoka msikitini bado moyo wake umefungamana na msikiti, hata yauda ilaihi, mpaka arudi msikitini, yeye fikira yake hufikiria msikitini. Kwa hiyo kuishi ni kuishi kihali. Moyo wako wewe waishi hali yake, wapenda nini, wafurahishwa na jambo gani, watamani jambo gani. Ile hali ambayo kwamba wewe utaishi ndiyo hali utakaokufa, na ndiyo hii hali iliyofasiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aktharu ummati shuhada, ummati wangu ummati mwingi katika ummati wangu mimi watakufa ni mashahidi na hawakwenda kwenye vita, sababu waliishi ni shuhada. Wao waliishi hali ya kunusuru. Asa ule shahidi, maana kuwa shahidi ameupata kwa ajili ya nini? Nusra. Na wewe umeishi katika kunusuru, hata kama hukwenda kwenye vita, lakini umeinusuru sunna ya Mtume nyumbani mwako, umeinusuru sunna ya Mtume mwilini mwako, wainusuru sunna ya Mtume katika mazungumzo yako, wainusuru sunna ya Mtume katika kutazama kwako, wainusuru sunna ya Mtume katika kusikiliza kwako, wainusuru sunna ya Mtume katika kuamiliana kwako. Huku ndo kuishi shahidi, lazima ufe shahidi. Na akaifasiri hii ni hali akasema, rubba qatilin baina saffaini Allahu a'lamu bimuradihi, henda kawa mtu ameuawa katika jihadi, lakini Mungu ndo ajuao nia yake. Sisi tukaiona shahidi huyu, okay, si shahidi kamwe. Kwa hiyo madhhar, kitu kwa kuona namna hii sio hakika, hali ndio itakiwao. Usighurike wewe kujiona umeenda msikitini, lakini ghurika, je, moyo wako wafurahi kuwa msikitini? Moyo wako ni kweli uko msikitini? Ama utakuwa kama ule mfano tukaambiwa kwamba rubba qalbin fi suq khairun min rubba qalbi rubba jasadin fi suq wa qalbuhu fi lmasjid khairun min jasadin fi lmasjid wa qalbuhu fi suq. Watu wawili, mmoja uko sokoni yuauza, mmoja uko msikitini amekaa. Aliyoko sokoni yuwafikiria msikitini, aliyoko msikitini yuwafikiria sokoni. Bora yupi? Wewe uko nyumba ya Mungu wafikiria soko. Saizi leo basi huko naona nahisi kama soko limechangamka, mali yameingia. Wewe uko kwenye nyumba ya Mungu, fikiria kuchangamka ndani ya nyumba ya Mungu. Na yule aliyoko sokoni miskini, hizi kazi nao sijui tutamaliza lini mwanadamu. Wallahi saizi ungekuwa uko zako msikitini, wasoma Qur'an, wasikiliza madarasa, watoa tasbih, wamtaja Mwenyezi Mungu, wamswalia Mtume. Yeye yuko sokoni mwili wake, lakini moyo wake wote wafikiria nini? Msikitini. Yupi bora sasa hapo? Sema miskini huyu hawezi kunuilia itikafu kwamba yuko sokoni, na huyu ameinulia itikafu ni mwili tu, lakini moyo uko sokoni. Kwa hiyo jifundishe moyo wako ufungamane na hakika ya mambo. Idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa kwenye jambo hudhuria katika lile jambo bikullaka, we mzima. Kwa hiyo waweza kufa shahidi na wewe hata fimbo hukuinua, lakini uliishi shahidi. Na asoishi shahidi hafi shahidi hata akalepuliwa, hata akapigwa rasasi. Wewe umenusuru sunna gani? Tukikuangalia we mzima, huna sunna hata moja ambayo kwamba yatembea katika mwili wako. Hakuna sunna hata moja yatembea nyumbani mwako. Hakuna sunna hata moja yatembea katika mazungumzo yako. Vipi utakufa shahidi? Kwa hiyo Nu'man huyu ni mmoja alopata dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuombewa afe shahidi. Huyu asema Nu'man, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mimi nimemsikia Mtume, rehma na amani zimshikie yeye, akisema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Hadithi kama hini mujma'un ala adhimi mawqi'ihi wa kuthrati fawaidihi, ni hadithi ambayo kwamba wanazuoni wasema kwamba wamefanya ijma' kwamba ina faida nyingi sana. Bal baadhi ya wanazuoni yasema hadithi hii imekusanya thuluthi ya Uislamu. Uislamu ukiugawanya sehemu tatu, thuluthi moja ni hini innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Abu Daud asema kwamba ni robo ya Uislamu. Waman an'ana nadhara fihi wajadahu hawiyan lijamiihi, na mwenye kuitazama kwa undani ataona imekusanya Uislamu wote, sababu liannahu mushtamilun ala bayani alhalali walharami walmutashabihi, kuna kubainisha halali ni ipi, haramu ni ipi, kile ambacho kwamba si halali si haramu ni kipi, kile ambacho kwamba chasababisha moyo wako utengee, moyo wako usiharibike ni kipi. Kisha ya kufundisha wewe alwara, akhdhu bilwarai, kuacha mambo kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal halala bayyinun, halali iko wazi kama lilivyokuwa jua liko wazi wakati wa mchana, na halali iko wazi. Imam Shafi asema na Imam Malik, ma lam yarid dalilun bitahrimihi, halali ni ipi? Ni kila ambayo kwamba hakuna dalili ya wazi ya kuonesha kwamba hii ni haramu. Usiwe na haja wewe kujua. Mtu akwambia bwana, yafaa kutumia simu, nipe dalili kuwa ni halali. Aa, nipe dalili ya kuwa haifai basi. Maadamu hakuna dalili kuwa haifai, ndiyo dalili ya kuwa yafaa. Chukua kaida hii, chukua kaida vizuri, iweke kwenye akili yako kwa makini. Kitu chochote maadamu hakuna dalili iliyokuwa wazi ya kuonesha kitu kama hichi hakifai, hiyo ndiyo dalili ya kuonesha kitu kama hichi chafaa. Alama ya kuwa kitu hicho ni halali ni kukosekana dalili ya kuonesha kuwa kitu hichi ni haramu. Maadamu hakuna dalili ya kuonesha hii ni haramu, mathalan mtu akuulize yafaa kula muhogo na papa, mwambie yafaa, nipe dalili. Dalili ni kuwa hakuna dalili isemayo kuwa ni haramu. Maadamu hakuna dalili ya kuwa ni haramu, hiyo ndiyo alama kubwa ya kuwa ndiyo dalili ya kuonesha ni halali. Na mara nyingi utakuta katika Qur'ani, utakuta katika hadithi, Mwenyezi Mungu hutaja haramu ndo huzispecify, lakini halali utakuta ametaja tu, maadamu ashakutajia haramu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, kisha kwambia wa uhilla lakum ma waraa dhalika, isokuwa hizo ni halali. Hazitaji ni kadhaa kadhaa kwa sababu ni nyingi, lakini haramu ni kidogo. Hata nakumbuka safari moja bwana mmoja aliniuliza swala, Ustadh, yafaa mimi kumuoa mtoto wa mamangu mdogo? Nikamwambia yafaa. Anambia nipe andiko linalosema kuwa wewe wafaa, yani ataka nasi inaosema yafaa kumuoa mtoto wa khalati yako hivi hivi. Nikamwambia hakuna. Nikamwambia basi vipi usema yafaa? Nikamwambia iliyoko ni hivi, Mwenyezi Mungu ametuelezea ambao hawafai kuolewa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Mungu amewataja wale ambao kwamba hawafai sisi kuwaoa, akatutajia mamako hufai kumuoa, binti yako hufai kumuoa, ukhti yako hufai kumuoa. Sawa, akatutajia wale ambao hawafai takriban watu wanane, kisha akatuambia hawa ndio hawafai. Hakuna hata mmoja alotajwa wewe wafaa kumuoa fulani na fulani. Hakuna. Iliyoko ni hufai kumuoa fulani na fulani. Baada ya hawa wabaki yao, oa wao. Ni wewe tu kupenda na kutopenda. Lakini kama wataka andiko, hadithi ati imekwambia yajuzu lilinsani an yatazawaja bintu ammi, basi itakuwa hutozipata hadithi hizo wala hutooa wewe. Mwenyezi Mungu ashakwambia wasofaa kuoa ni huyu mamako, binti yako, ukhti yako, khalati yako, amati yako, sawa, na ndugu yako kwa kunyonya, umefahamu? Na mke wa babako, mke wa babako, na mtoto wa mke wako, ikiwa wewe umeshamuingilia ule mke wako, mtoto wa mke wako, sio mtoto wako. Kuna mtoto wako na mtoto wa mke wako. Yaani wewe umekwenda kumuoa mke tayari ana binti, sawa. Umekwenda kuoa mwanamke na ule mwanamke ana na msichana. Yule msichana hutofaa kumuoa ikiwa ushalala na mamake. Ukilala na mamake, yule msichana naye pia aitwa Rabiba, warabaibukum allati fi hujurikum. Muona sasa Mungu ametaja wale ambao sisi hatufai kufanya nini? Kuwaoa. Hakututajia na wanaofaa ni fulani na fulani. Kwa hiyo wasokuwa hawa wote wafaa kufanya nini? Kuwaoa. Kadhalika utakuta katika Qurani huwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu atatuharamishia dama masfuha wama uhilla lighairi llah. Umefahamu? Haifai damu ile iliyokusanyika kilochinjwa na mtu ambaye kwamba hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zisokuwa hizo takwambia haya, fungua wewe kula. Ni wewe sasa kuweza kula na kutoweza kula. Sasa kwa hiyo katika sharia usitafute kila mahala nataka dalili ya kuwa hii yafaa kufanywa. Wewe tafuta dalili kuwa hii haifai. Madamu hakuna dalili ya kuwa haifai, manake mtu akija siku zote, mtu akija kwambia hey, mbona wafanya hilo, hujui haifai? Au we mbona wafanya hiyo, unao dalili ya kuwa yafaa? Mwambie nipa wewe dalili ya kuwa haifai. Kazi fupi. Si mimi nikupe dalili ya kuwa yafaa, ni wewe unaonambia mimi nisifanye. Siku zote njoo na dalili ya kunambia Mungu amesema au Mtume amesema usifanye. Basi chochote utakachokifanya wewe usitafute dalili ya kufaa, tafuta dalili ya kuwa haifai. Ustadh, unaweza kuniuliza, Ustadh, faa kula marungi? Mzigo huwa takwambia, au mlaji marungi atakwambia, bwana ustadh, nipe dalili ya kuwa marungi haifai kuliwa. Manake yeye tutamwambia we kula mpaka upate dalili ya kuonesha kuwa haifai kula. Mimi sasa kama ustadhi nije nimwambie dalili yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na wewe mwingine utakuja usiniambie mimi nipe na dalili ya kuwa bofulo ufaa. Wewe tafuta iko dalili ya kuwa haifai kuliwa bofulo. Bas waqisa ala dhalika takun allama. Kisia jambo lolote wewe ni kutafuta dalili ya kuwa haifai. Madamu hakuna dalili ya imesema hili halifai, mtukua 100% kuwa hilo lafaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innal halala bayinun, halali ni kitu kiliokuwa wazi sana, hakijafichika. Na hadithi nyingine akatwambia alhalalu ma halala Allah ila yaum alqiyama, halali ni ile aliyoihalalisha Mwenyezi Mungu mpaka siku ya kiyama itabaki ni halali, huwezi tena kuigeuza. Ila yaweza kuwa kitu ni halali, lakini kwako tutakwambia haifai, Liillatin taria, kwa sababu ilozukia, si kwamba kile kitu ni haramu, wewe hufai. Mfano sukari waweza kutia kwenye juisi, waweza kutia kwenye chai, waweza kula tu mwenyewe kula sukari, lakini ukiwa na maradhi ya sukari tutakwambia kwako wewe ni haramu kutumia sukari. Si kuwa ni haramu kutumia sukari ni kitu haramu, wewe hufai kutumia sukari, sababu ukitumia sukari utajidhuru. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, fai mtu kujiangamiza mwenyewe. La dharara wala dhirara, hufai kujisababishia madhara we mwenyewe, hufai kumsababishia madhara mwenzako. Kwa hiyo hatutosema kwamba sukari imekuwa ni haramu, tutakwambia sukari ikiwa wewe wadhurika nayo, wewe haifai, kwa sababu hufai kujidhuru. Lakini hatuiharamishi sukari moja kwa moja. Wewe una pressure, tutakwambia chumvi kwako wewe ni haramu, hufai kuitumia. Si kuwa chumvi yenyewe ni haramu, imeharamishwa na Mwenyezi Mungu, kwa hali ulio hufai, kwa sababu wala tulqu biaidikum ila tahluka. Wa innal harama bayinun, na haramu iko wazi, halali iko wazi. Kwa maana halali ni kila kitu ambacho kwamba haijathubutu dalili ya kuonesha hichi kitu kuwa hakifai. Ma lam yarid dalilun bitahrimihi au bi an warada dalilun bihillihi, au ije dalili wazi ya kuonesha hili ni halali. Uhilla lakumut tayyibat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kila kizuri nimewahalalishia, kila kizuri. Yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihimul khabaitha, huwahalalishia vizuri na huwaharamishia vibaya, yani vitu ambavyo kwamba ni vichafu, vitu ambavyo kwamba vina madhara. Na subhanallah, ajabu, kila kitu kilokuja nas ya kuwa hichi ni haramu kina madhara. Kila kitu ambacho kwamba imepokewa nafsi yake hichi hakifai, basi kitu kama hicho utakikuta kina madhara. Chochote leo cha thubutu kuonesha kwamba kina madhara, na kitu hicho hakina faida, hakina natija. Hata kama yale madhara yawa ni kidogo kidogo, lakini kinao madhara ndani yake. Angalia najisi, ni haramu mwanadamu kutumia najisi, ni haramu kula najisi, ni haramu kula mzoga. Na leo imethibiti kwamba ule hayawani asipotindwa akafa hivi hivi, ukila kuna virusi fulani vaingia katika ile nyama, ile nyama kisha ndio yakwenda msababishia akapata poison yule mtu, japokuwa ni kidogo kidogo, lakini yuwapata poison kidogo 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 kidogo, kishtuka yuenda wewe sijui ulikuwa watu, mimi wala sina vitu vibaya nitumia mimi ni nyama choma, lakini kumbe ile nyama choma ilao yeye ni nyama haikutindwa, ni nyama haikuchinjwa, ni nyama, ni mzoga. Kwa hiyo kila halali kina natija ndani yake, na kila haramu ina madhara ndani yake, na ni haramu zote za kula, za kunwa, za kufanya. Haramu yoyote ya kula, ya kunwa, ya kufanya ina madhara ndani yake. Au lam yarid dalilun la bihillihi wala bihurmatihi. Halali iko bayin, iko wazi, na haramu iko wazi, lakini katikati yake wa bainahuma kuna vitu sasa hakuna dalili ya kuonesha ni halali, hakuna dalili ya kuonesha ni haramu, ndio wa bainahuma. Kuna vitu havikutajwa hivi ni halali, hivi ni haramu.
Umurun mushtabihatun, kuna vitu ambavyo kwamba vatatiza, vadangamaniza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawavijui vitu kama hivi, kwa maana si rahisi kuweza kutambua kitu kama hichi, si wepesi, ni paka utegemee nusus kisha ujitahidi. Hichi chafanana sana na kiliokuwa halali, hichi chafanana sana na kiliokuwa haramu, haswa katika ulimwengu wetu wa leo. Kuna vitu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuvizungumzia, hakuvieleza. Sema wakati wa Mtume ilikuwa hakuna. Sasa tuseme zafaa tu, tuseme hazifai tu. Manake kuna hawa watu ambao kwamba wao waidai sisi kwamba hatutaki ila kitu kimeelezwa haswa na Mtume. Sasa kuna vingine havikuelezwa, havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utafanya nini wewe? Sasa wewe kama mwanachuoni, wewe kama msomi, utaitahidi sasa kwa rai, uangalie kimeelekea sana upande wa halali, huyu kwaitwa kukisia. Sasa kimeelekea sana, kimefanana sana na upande wa haramu, na hatuneni kufanana sura, la, manake ikiwa kufanana sura, vingi vya baharini vingekuwa haramu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhalalishia kila kiliokuwa baharini kiwe na sura aina yoyote. Hata ukalipata simba ukaenda ukavua siku hiyo likatokea simba, lakini ukajua hili ni simba la baharini, wewe kula tu, ni wewe uweze kumla au usiweze, muhimu uwe tu kwamba kweli simba, si kwa simba huyu wa barani amezama, a simba wa baharini basi kula. Umemvuta amekuya hayawani samaki kwa sura za ndovu, kula, usiulize, ni wewe tu kuweza, kwa sababu Mtume alieneza kwamba kila kiliokuwa baharini ni halali. Alhillu maitatuhu huwa tahuru mauhu, alhillu maitatuhu ni tahara maji yake. Hata ukaona mtu amekwenda kukojoa, mtu amekuingia haja kubwa, kisha ni halali kilokufa ndani ya bahari, madamu ncha baharini, hata kiwa kimekufa wafaa kukila. Si lazima ukikute hai ndo ukile, hata kimekufa wewe kula tu. Kuta pande la samaki laolea, hujui kitwa kiko wapi wala mkia kiko wapi, wewe tu kuwa choma twende, ni wewe tu uweze. Kinyume ukikuta pande la kondoo ufai kula kabisa, hata ukamtinda, lakini lile pande ndo mathalan kondoo wewe mfukuza au tope swara na panga, wataka piga, kimpiga umemkata guu, yeye ameanguka kule, kwambia ukimtinda yule kula, lakini hili guu hufai kulila, hufai khalas. Kiungo chochote cha hayawani wa bara kikisha kuepukana wakati wa uhai huwa ni haramu. Kinyume na baharini. Baharini samaki imekupita wewe unapanga piga, umemkata nusu nusu, huyo amekimbia, mwambie nenda, tosha hili. Wewe kanga hili hemu ataendelee mbele huko. Ona sababu alhillu maitatuhu, ikiwa alokufa tu ni halali. Je, ikiwa wewe ulimwahi ukamkata wewe mwenyewe? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna vitu havikutajwa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemtumiliza Muadh bin Jabal kwenda Yaman, wametoka, Muadh amepanda farasi, Mtume yatembea kwa miguu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kiongozi aina gani? Kiongozi yatembea kwa miguu, anayeongozwa amepanda farasi. Na Mtume akamwambia, heshima gani wewe bwana, wewe uko juu ya farasi, mimi niko chini. La, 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 panda, wewe ni msafiri. Mtume amekuja kumuaga, amwambia, ya Muadh, la'allaka la talqani ba'da Hadha, henda wewe usikutamane na mimi tena baada ya hapa, manake mimi na wewe ndio tuagana. Ilikuwa wakati mzito sana kwa Muadh. Mtume hakuaga, akwambia huona na mimi tena. Sijui Muadh alikuwa na hali gani. Yani mtume yuwakuaga tena, wajua huyo akwambiao si matezo, si masala mimi na wewe tukwambia jamani ni haya, mimi nenda safari, nikirudi salama inshallah, haya likiwa lingine kwamba ni kusema tu, lakini huyo hakwambii, ila wajua sasa hii ni risala mimi napewa. La'allaka la talqani, henda usikutamane na mimi. Akamwambia maneno, mwisho akamuuliza suala, ya Muadh, utakapokupata masala yoyote utahukumu kwa kutumia nini? Akamwambia kitabu Allah. Akamwambia ikiwa hakuna ndani ya Qur'ani, akamwambia nitaangalia sunnat Rasulillah. Hakuna ndani ya hadithi, masala umeletewa Qur'ani umepekua, hakuna nasi ya kuonesha, hadithi umezifungua, mimi sijaelezea. Qala ajtahidu ra'yi, nitajitahidi. Qala alhamdulillahi alladhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga kwenye kifua cha Muadh namna hii, alhamdulillahi alladhi wafaqa rasuli rasulallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimempata mtu yuenda kwa mfumo ambao kwamba mimi naufikiria kwamba mfumo mwanzo, angalia Qur'ani imo imeeleza, hakuna ndani ya Qur'ani, tazama hadithi, hadithi zimeeleza, hakuna ndani ya hadithi. Jaribu kutoa rai yako, ijtahidi, jitahidi uangalie lafanana na halali au lafanana na haramu. Lakini leo makosa kwamba wengi watoa fatwa watakavyo wao bila ya kujali katika mambo ambayo kwamba ni mabaya. An yaqula al-insanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wa la yakhafu an yatham wa idha athima la yandam. Mtu kusema asolijua hana uhakika nalo. Na leo elimu imekuwa pesi, kila mmoja ni mufti, kila mmoja iwatoa fatwa. Ah, bwana haifai bwana, ah, yafaa bwana. La haula wala quwwata illa billah. Soma wapi wewe? Mwaka gani wewe umekuwa mufti? Watoa fatwa tu. Min akbaril kabair, ni katika madhambi makubwa. Wewe ujisemee, ujitolee fatwa kwa kitu kukisoma. Mbona mtu akikuuliza bwana, vipi dawa hii nikiwa tumbo la niuma nikila vipi? Baba tahadhari, usiitie tu dawa. Kwenye dawa kutia tumboni waogopa? Baba, afadhali kama mafuta kupaka paka juu ya mwili sahali, lakini kutia tia tumboni tahadhari bwana. Bwana, mimi nataka kwenda, tumbo lanisumbua sana, nataka kwenda kwa daktari, nataka kwenda hospitali fulani. Ah, usende ile hospitali apenda kupiga watu vijembe kweli, wala hajui chochote. Ona, wakati wa masala ni tiba, ni afia, watafuta daktari ambaye ni hodari. Lakini ikija masala ya kilimo, toboa, eleza, hujali wewe, toa fatwa tu. Yani kila kitu kina watu ambao kwamba ni mutakhasisina, ma specialize, ila elimu, ila dini ya Mungu. Kwa nini Waislamu tumeanguka kwenye daraja kiasi namna hii? Imekuwa elimu yatezewa, kila mtu ajidai wanachuoni, kila mtu yaidai aelewa, kila mtu yaidai wajua. Alilmu khashiya kullu yu'raf bidhaka ahlu. Elimu si kitu cha kutezewa, haitakiwi mtu atoe fatwa tu namna hii nini. Mtu yatoa fatwa la yaarifu quu an bu'i, kisha yeye yasema ni mufti na kuambia faa yafaa fanya. Wangapi leo wameatishwa walikuwa hawastahiki kuwa wameatana? Wangapi leo wamekusanywa ni mume na mke na hawastahiki kuishi ni mume na mke?
Kwa ujinga ya baadhi ya watu, tarasamu birasmi ulama, kwa kuvaa mavazi ya wanazuoni, kwa kujieka, kwa kuzungumza mazungumzo ya wanazuoni, lakini hawajui, hawakusoma elimu. Innamal ilmu bitaallum, elimu sikusikiliza ukawa copy paste. Elimu yataka kwenda kupigiwa goti ukasome, hasa elimu ya fiqihi. Alfiqhu bitafaquh. Ingekuwa kama kujua lugha ya Kiarabu, Waarabu wote wangekuwa ni fuqaha, lakini si yoyote kuweza kuelewa fiqihi, hata kama anajua amesoma lugha ya Kiarabu, hata kama ni profesa katika lugha, fiqihi ina kono, ina vichochoro, mpaka upekuliwe, mpaka uelezewe na shekhe. Leo imekuwa masala basit, rahisi, yafaa haifai, yafaa. Imam Malik aliulizwa masala 20, 18 akasema la adri, 18 sijui, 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 sijui. Leo sisi kwa haraka tu, hatari. Kwa hiyo tuweni makini, ila tu kaida ni hii, mtu asikubabaishe kitu fulani kukwambia hakifai, mwambie nipa dalili ya kuwa hakifai. Kitu fulani wataka kufanya, si lazima upate dalili kuwa yafaa, ni muhimu uwe huna dalili ya kuwa haifai. Siku zote dalili ni kuwa haifai. Dalili ya kufaa haitakiwi katika kisharia. Hatukwambiwa sisi tutafute dalili ya kuwa hufaa, sisi tutafute dalili ya kuwa haifai. Sababu wewe wapinga, mimi nathibitisha. Kwa hiyo wewe upingae ndio nipa mimi dalili ya kuwa hili halifai. Wala si huja wala si dalili ya kuwa mtume hakufanya. Hatutofanya mingi, hatutofanya mingi. Dalili ni kuwa mtume amekataza, lakini kuwa mtume hakufanya si dalili. Mtume amekataza ni dalili, lakini mtume hakufanya. Mtume hakufanya kwa kuweka mafeni, hakujenga msikiti namna hii, hakujenga madarasa kama tulionazo, lakini hakukataza, hakukataza. Kwa nini wewe uje ukataze? Kwa hiyo alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umurun. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Insha Allah taala tutakuja kuelezea hizo umurun mushtabihatun ni zipi na namna gani ndia ya kuzielewa na namna ya kuzijua. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.